Namna ambavyo Young Africans imecheza leo, mashabiki wengi tulikuwa tunatarajia matokeo ya ushindi, lakini namna ambavyo Gamondi amefanya zile sabu zao kidogo wengine zilitushtua, kwa sababu wewe huwezi kumtoa playmaker pale katikati ukamwingiza mtu ambaye anakuja kuzuia, kwa maana apandishi mashambulizi. Ukiangalia hali ya Aucho alikuwa anachukua mipira chini kuipeleka juu, kwa maana kwenda kushambulia, lakini akamtoa. Ukiangalia vile Pacome ambaye alikuwa sasa kama vile anafanya vitu vikubwa sana kuelekea kwenye lango la Mashujaa, lakini akamtoa akaingiza watu ambao walikuwa wanapozesha mpira. Lakini olo ni olo, huyu ni kocha. Leo pengine angepata matokeo labda ya sare ama angefungwa tungemlaumu kihivyo, lakini kwa matokeo haya magoli 2-1 sisi hatuna la kumlaumu. Kwa kifupi tu, mwalimu aangalie sasa hivi namna ambavyo ya kuweza kupanga kikosi chake. Kwa sababu gani? Ukiangalia wewe huwezi kuanza
Rotation lakini
rotation tunaitaka, lakini watakao uangalie.
Makambo, maana halisi ya kikosi kipana ambacho mnasema nyie mnacho, si ndio hii?
ndio hiyo.
Sisi hatukatai. Ukiangalia kina Kennedy Musonda, Musonda ni mchezaji ambaye ametoka AFCON, kwa maana ile fitness na wenzia hana, kwa sababu hii timu unavyoiona Dar es Salaam Young Africans ina wiki takriban 3 ilikuwa iko kambi, lakini kuna wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kambi. Leo hii amemwingiza Kennedy Musonda, ndio ni mchezaji wa Yanga ambaye amezoea Dar es Salaam Young Africans, lakini alikuwa hana fitness. Ukiangalia mchezaji kama yule Joseph Guede ni mchezaji ambaye alikuwa hastahili kumaliza dakika 90. Binafsi nimeshangaa kamaliza kwa nini?
Kwa mmepigwa.
Yani tuongee tu kweli, kuna mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kukinga ule nani. Wewe ngoja nikwambie. Mashabiki kama mashabiki tuna support timu yetu, si ndio? Tuna support wachezaji wetu, lakini kwa Joseph Guede mimi mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe ulishawahi kunioji nikakwambia huyu mwamba ni hatari. Lakini kwa Joseph Guede I say sasa hivi akae pembeni kidogo.
Mmepigwa.
Rudia tena Makambo, Joseph Guede.
Bora
Joseph Guede kwa kifupi tu pale hamna kitu.
Choice, rudi nyuma kidogo basi.
Yaani tumepigwa.
Nyuma kidogo.
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie, namba za Joseph Guede ndo zinamhukumu.
Kwanza ongelee mipira.
Umenielewa? Kacheza mechi 90 kwenye karia yake ya ushambuliaji.
Guede mchezaji.
Wewe tulia kwanza. Ana miaka 29, si ndio? Kwenye miaka 29 ukitoa misimu mitatu unapata zaidi ya mechi takriban 100 na, lakini kwenye misimu yake takriban 10 na aliocheza akacheza mechi 90 kafunga goli 17. Ni namba ndogo sana kwenye mshambuliaji, si umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba huyu Joseph Guede anaweza akaiofa Yanga kwa kitu kikubwa sana. Sisi Young Africans, Simba Sports Club hatuna muda wa kumsikilizia mchezaji, kwa maana kumsikilizia, si umeelewa? Simba Sports Club wamemsajili kwenye dirisha dogo, umeelewa? Wamefanya usajili wao. Sawa?
Fred Cobra
Na umelia
Hao wote tayari wameshaonyesha, lakini sisi kwenye usajili wa dirisha dogo bado wachezaji wetu hamna mchezaji ambao ameonyesha kitu. Ukiangalia unani Joseph Guede hana hata assist wala goli. Ukiangalia nani huyu Shehani hana assist wala goli. Ukiangalia Oka Magic hana assist wala goli.
lakini wote alikuwa majeruhi ndio kacheza leo.
Utaniambiaje sisi? Sisi hatukatai. Na ndio watu wanasema hivi mpaka sasa hivi ukiangalia Simba Sports Club. Umeelewa? Wewe tulia bwana. Hii mimi ni interview yangu mimi, usiniingilie. Umeelewa? Ukiangalia usajili wa Simba mpaka sasa hivi, yule Fred ana goli, ana assist. Umeelewa? Yule nani Jobe ana goli tayari. Kwa nini tusema kwamba huu usajili wa dirisha dogo wenzetu wamefanikiwa? Tusiendelee kukinga nani. Young Africans sasa hivi baadhi ya mashabiki wengi wanasema sisi tumesajili mchezaji kwa ajili ya kuja kusaidia kikosi, si ndio? Kwa maana huyu Joseph Guede amesajiliwa kwamba kuja kuchukua siki mipira chini kuipeleka juu. Sisi Young Africans hatuna shida, umeelewa, ya mtu kuchukua mipira chini kuipeleka juu, kwa sababu kazi hiyo Max pia Nzengeli anaifanya kazi hiyo, hadi Aucho anaichukua mipira chini anaipeleka juu, umeelewa? Hatuna shida hiyo. Ukiangalia hata Arsenal viungo wao wote wanafunga, lakini kwa nini mashabiki wa Arsenal mpaka hii leo wanapiga kelele wapate mshambuliaji wakati wana Jesus ambaye anatumbukiza magoli, umeelewa? Ukiangalia Saka anafunga magoli, ukiangalia Odegaard anafunga magoli, ukiangalia huyu Martinelli anafunga magoli. Kwa nini wanalalamikia mshambuliaji? Kwa maana mshambuliaji wote namba 9 anahitaji afunge magoli. Kwa hiyo Joseph Guede apate magoli, sisi hatuwezi kumkingia kifua. Huyu Gamondi asimlazimishe Joseph Guede kumaliza dakika zote. Anza na Kennedy Musonda, anza na wewe mtoto mdogo Clement Mzize, wanaweza akakupa kitu. Huyu Joseph Guede mwingize dakika 80, anaweza akajifunza kwa kitu, kwa maana kusoma mchezo Na kwenda kufanya jambo, lakini unapomchezea dakika zote 90 unatukosea.
Kwa hiyo tuliweke hili sawa.
Umeelewa?
Gamondi kocha sio kocha.
Gamondi ni kocha mzuri, lakini anatakiwa angalie.